Wengi hawashughulishi kichwa kusema namna gani watafika kwenye jambo hilo. Nisikilize mpendwa, hata kama ni Mungu amesema na wewe, hata kama ni Roho Mtakatifu amesema na wewe. Mariamu akauliza, litawezekanaje jambo hili? Give me the how, niambie mbinu. Kwa hiyo ambacho tunazungumza, lengo lolote zuri ambalo linafikika lazima liwe na mbinu, namna gani nitafika hapo, namna gani nitaingia kwenye hilo goli, namna gani nitafikia kiwango hicho, namna gani nitafikia hilo neno ambalo linahubiriwa, neno la mwaka, unabii ambao umesemwa, namna gani nitafikia hapo. Na kwa wale ambao ni watumishi wa Mungu na wachungaji kama mimi, kumbuka, baada ya kuwapa watu neno la unabii, baada ya kuwatabiria watu, baada ya kuwahubiria watu, wafundishe namna gani ya kwenda kulitii neno la Mungu, kwenda kuapply, namna gani ya kulitokeza kwenye uhalisia. La sivyo, tutakuwa na watu wanaojua wanataka nini, na tutakuwa na watu ambao wamejaa hamasa, kwa sababu upako na maombi vinaleta hamasa. Kwa tutakuwa na watu ambao wana hamasa, lakini tutakuwa na watu ambao hawajui namna gani. Na nisikilize, bahati mbaya sana hakuna maombi ambayo naweza nikakuombea yakakupa namna gani. Ndiyo mkakati wangu wa kwanza, nitakuja kufundisha mkakati wangu wa kwanza huwa ni maombi. Lakini baada ya kuomba huwa nakaa na kufikiri. Ili swala la namna gani ni swala linahusisha kufikiri. Na nimekuja kugundua si watu wengi wanapenda kufikiri, si watu wengi wanapenda kuwaza. Na nataka nikuhimize, kama utakuwa na lengo linalofikika mwaka 2024, hakikisha umedefine clearly nini unataka. Hakikisha umeeleza vizuri hamasa, na iwe ni hamasa yenye nia njema, na hakikisha umeeleza ni namna gani utafikia hilo lengo. Nataka kumwamini Bwana ya kwamba mpaka sasa hivi kuna jambo zuri linatokea kwenye ufahamu wako na moyo wako, na mwaka 2024 hautabaki kama ulivyokuwa. Utajua nini unataka clearly, utajua kwa nini unataka, na utajua namna gani ufike kwenye unachokitaka. Iwe amani, utele na utoshelevu kwenye kila eneo la maisha yako. Shalom.